Baada ya uchaguzi mambo yamekuwa kimya sana, hatuja kuona kuzungumza baada ya uchaguzi. Na uchaguzi kulikuwa na minong'ono mengi sana, watu wanasema kama vile ulikuwa na uchaguzi wa namna gani vipi? Hili kwako kwanza ulizungumziaje?
Kwenye uchaguzi kila mtu alikuwa na upande wake. Kwenye uchaguzi kila mtu alikuwa na upande wake. Bila kuficha, mimi nilikuwa upande wa Profesa Kaluwa. Naelewa kila mmoja alikuwa na upande wake, hivyo ndio jinsi ilivyo. Na matumaini makubwa sana tulikuwa nayo kwa Profesa Kaluwa. Wanachama wengi sana tuliwekeza nguvu, moyo, mapenzi yetu kwake. Lakini nafikiri yote kwa yote kura ndo zimekuja kuamua kwamba inaonekana sisi tulikuwa na mapenzi na yeye, labda tulikuwa wachache zaidi, wale waliokuwa hawana mapenzi na yeye walikuwa wengi zaidi. Kwa matokeo ya kura ndo yamekuja kuamua kwamba Murtaza Mangungu ndo mshindi.
Kumekuwa na sintofahamu kwa baadhi ya wanachama wa Wekundu wa Msimbazi kwamba Profesa Kaluwa hakusaini pale, na kauli yake amesema kwamba amekubali matokeo ya uchaguzi lakini hakusaini. Hili kwako umelipokea vipi? Labda
Kuto kusaini na kusema kwamba amekubali, hauwezi ukakubaliana na kitu afu ukakataa kusaini kopi ya maelezo kwamba kuonekana kwamba mgombea mwenza aliafiki. Moja kwa moja kauli ya bwana Profesa Kaluwa kidogo ina ulakini kwamba hawezi kukubali kitu kama haujasaini. Makubaliano lazima usaini pale kwamba unaafiki, kwamba uchaguzi umepita salama na mimi nimekubali. Lakini mimi niseme tu kwamba mpaka sasa hivi nafikiri ishapatikana kwamba mwenyekiti ni nani, na yote kwa yote, wote kama wana Simba tuungane kama logo yetu tunavyosema Simba nguvu moja, wote tuwe kitu kimoja. Tuna vitu vingi sana vya kufanya ukitofautisha na uchaguzi, tuna vitu vingi sana vya kufanya. Kuna mechi za kimataifa, kuna mechi za ligi. Kwenye ligi inahitajika hapa tufanye juu chini tupate ubingwa. Mechi za kimataifa tujitahidi tufike nusu finali. Unaelewa? Unaona, sio kufika robo finali. Watu wengi wameshazoea Simba kufika robo finali, tufike nusu finali au tucheze kabisa finali. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kufanya ukiangalia na hiki ambacho tunachozungumza kuhusu uchaguzi. Uchaguzi ni kitu cha mara moja. Kimeshapita tayari na mwenyekiti tumeshampata, wajumbe tumeshawapata. Kwa hiyo yote kwa yote tuungane, tuweke silaha chini, tunyoshe mikono juu na tuonyeshe ile alama yetu ya nguvu moja, tuwe kitu kimoja, tusonge mbele. Hii ndo bora zaidi kwetu.
Tarehe 3 mlielekea katika mchezo wa ligi kuu mnaenda kucheza na Singida Big Star. Hawa mlitoa suluhu kule kwao uwanja wa Liti Stadium. Huu mchezo kwanza unauonaje kwa jicho la tatu?
Mchezo ambao ni utakuwa mchezo mgumu sana, utakuwa mchezo mgumu kwa sababu hatutokubali Singida aje atunyanyase hapa Benjamin Mkapa, kitu ambacho hakiwezekani, na hata wao Singida nafikiri wanalijua. Na kivyovyote niseme tu kwamba kivyovyote itavyokuwa Singida lazima aziache pointi 3 hapa kwa Mkapa. Yaani hiyo iwe isiwe lazima aziache, kwa sababu trip hii mechi tunazoenda kucheza tunasema kwamba ni mechi ngumu zaidi ambazo yani mechi zetu za kimataifa na mechi za ligi, yani tuna mechi za ligi ni ngumu kuliko hata mechi za kimataifa kwetu sisi tutaziona ni rahisi zaidi, kwa sababu hizi mechi za ligi kuu zinahitaji kwamba tunahitaji kwamba tuweke heshima. Unaona, tuweke heshima kubwa, tujulikane kwamba sisi ni Simba na hakuna mtu wa kutuzuia, na kivyovyote Ijumaa inabidi tushinde tupate pointi 3 tuzibakishe hapa. Afu tumwambie Singida kwa heri ya kuonana.
Kocha Roberto Oliveira Robertinho amerejea jana usiku wa kuamkia hii leo. Baadhi ya mashabiki wa Simba kama vile walikuwa wanabeza kwamba ndo mkono wa kwaheri, na hata mashabiki wa Yanga walikuwa kama vile walikuwa wanabeza mkono wa kwaheri kwa kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Kocha kurudi kwa kocha, ili kwako wewe ulikuwa unategemea kocha Robertinho kurudi?
Kwa sababu kwa jinsi alivyoondoka na kwa kupitia kwa afisa habari wetu Bwana Ahmed Ali alituambia kwamba anaenda kwenye kimatatizo ya kifamilia, lakini baadaye tukaja tukagundua kwamba anaenda kufuatilia vibali vyake vya kusafiria, pamoja alikuwa ameenda kumalizia na kozi yake kupata vyeti vyake. Kwa hiyo tulikuwa na matumaini makubwa kwamba atarudi, na haiwezekani kocha unamuona kabisa ana mapenzi na timu, ana munkari tunasema wenyewe vijana, unaelewa, wa kubaki Simba na kufundisha, yuko happy kwa kila anachokifanya. Kwa hiyo ilikuwa ni mapema sana kumjaji kwamba ameondoka moja kwa moja na hatorudi tena. Ila tulichojua kwamba atarudi, labda anaweza akachelewa zaidi. Lakini amerudi kwa muda mzuri zaidi, muda mwafaka. Tuna mechi na Singida, yeye amerudi juma ngapi? Amerudi tarehe 31 ambayo ni jana. Kwa hiyo tuseme yote kwa yote kwamba kocha yupo na bado yupo na ataendelea kuwepo Msimbazi mpaka pale tutapofika tutasema kwamba mkataba wake umeisha au wanasimba tumemchoka au kafanya vitu ambavyo tofauti na matarajio, basi kwa sababu kocha mwajiliwa yote yupo anaajiriwa na kuachishwa.
Unaelewa? Kwa hiyo ikifika kwamba tunakitaka kutoka kwake hatujakipata, basi ataondoka, lakini kama tunachokitaka kutoka kwake tunakipata, ataendelea kuwepo ndani ya Simba.
Kulikuwa na minong'ono mingi sana baada ya kuonekana kwamba kulikuwa na kauli mbili. Afisa habari wa klabu Wekundu wa Msimbazi amesema kwamba yeye ameondoka kocha Robertinho kwenda kuisalimia familia yake. Lakini kuna habari ambazo zilitoka chini ya kapeti kuonekana kwamba kocha Robertinho ameenda kuongeza leseni aina ya Pro. Hapa ndipo ambapo kulipokuwa kumezua mijadala. Ni kama vile walikuwa wanafananisha elimu ya kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Nasreddine Nabi na kocha Robertinho. Ilionekana kama mashabiki wa Yanga ni kama vile walikuwa wanamuona kocha Robertinho elimu yake ilikuwa ndogo na kocha wao mkuu wa kikosi cha Yanga.
Wanasema elimu ni bahari, wanasema elimu haina mwisho. Kwa hiyo kocha alikuwa anaongeza elimu yake na sio mbaya, unaelewa, na halina ubaya wote. Ila kwa jinsi ya afisa habari wetu alivyoripoti kidogo imeleta sintofahamu kwenye vyombo vingi vya habari na hata baadhi ya mashabiki na wale wapenzi wa Simba na wale wafuatiliaji zaidi wa timu yetu wamekuwa hawaelewi kwa nini huku kinaongeleka hiki, kwa nini kinaongeleka hiki. Labda kulikuwa hawajapata ni kitu gani sahihi zaidi cha kuripoti kipindi kocha ameondoka. Walikuwa wanajua anaondoka kwa kitu fulani, lakini jinsi ya kuripoti walikuwa hawajajua waripoti vipi hilo tukio. Wakisema kwamba ameenda kufuatilia leseni, watu pia mngehoji, mngesema ha, ina maana huyu mtu alikuwa hana leseni, unaelewa?
Alikuwa hana leseni.
Kwa hiyo mngehoji. Kwa hiyo kiufupi zaidi akasema tu kwamba ameenda kwenye matatizo ya kifamilia, akimaliza matatizo yake anarudi. Lakini baada lilivyovuja hilo kwamba ameenda kufuatilia leseni yake, pia ni jambo la kawaida, lakini halijashtua wala halijaumiza sana watu, kwa sababu ni kitu cha kawaida. Elimu ni kitu cha kawaida kuongeza. Hakuna kitu kipya ambacho kimechofanyika kusema kwamba hiki ni kipya zaidi, kwa nini kocha akakifanya? Hamna. Vyote vinafanyika duniani na vyote vipo kwenye huu ulimwengu ambao tunaoishi, kwani vitu vya kawaida sana. Kaongeza elimu yake, kapata cheti chake na karudi kwenye kazi yake.
Kuna watu wanasema kwamba ni bora angebaki Juma Ramadhani Mgunda. Robertinho ni kama vile walikuwa hawamuelewi. Wewe hapo uko upande gani?
Ni mechi chache sana akacheza, ni mechi mbili. So siwezi kumjaji kocha kwa mechi hizo mbili. At least angecheza hata mechi tano ningeweza kumjaji, lakini mechi mbili ni kwangu mimi siwezi kumjaji kocha kwa mechi mbili. Kwa sababu tunapiga kelele kwa nini anamchezesha Kibu, tunapiga kelele kwa nini kamtoa Chama. Huwezi jua mazoezini kwa sababu mwalimu anaangalia zaidi timu mazoezini. Huwezi jua mazoezini kitu gani anapata kwa wachezaji, kitu gani anakosa kwa wachezaji. Na ndio maana unaona kwamba mwalimu anapopanga kikosi haangalii yule mchezaji ambaye unampenda zaidi, anaangalia mchezaji aliyempa vizuri ndani ya wiki ile mazoezini. Unaona, na ndio maana anampanga. Lakini kwa jinsi ilivyo sasa hivi, kwangu mimi bado ana nafasi kubwa sana, mwalimu bado ana nafasi kubwa sana ya kuifundisha Simba na kuleta matokeo ambayo tutayapokea kwa furaha zaidi na kwa tabasamu ambalo lilionona zaidi. Kwa hiyo tumwache afanye kazi yake.
Tumwache endelee kufanya kazi zake. Kwenye uchaguzi pale ndani kulikuwa na mshambuliaji wa zamani wa klabu ya Vipers kutoka pale nchini Uganda. Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ni kama vile walikuwa wanahoji kwa nini uwepo wa Manzoki hapa. Ni kama vile ilikuwa imetumika kama ni siasa fulani hivi. Wewe hili kuwepo kwa Manzoki umelipokea vipi labda?
Unajua mimi ndo maana kila wakati napenda kujiita mzee wa cheche zilizonyoka na kuwa na maana halisi sana, kwa sababu kwa wale watu hawatonielewa mimi nasemaga haina maana unifuatilie. Hapa kuna kitu kimefanyika ambacho wametukosea kiukweli, mashabiki na wapenzi na wanachama wametukosea sana. Kumchukua mchezaji ambaye sisi kama wapenzi wa hii timu tuna kiu ya kuwa naye kwenye kikosi chetu, afu akaletwa kwa ajili ya kampeni, sawa, akaletwa kwa ajili ya kampeni, kwa kweli hawajatutendea haki, kwa sababu mimi nilitumaini kwamba baada ya siku ile atasema kwamba labda huyu mchezaji atabaki atacheza zaidi mechi za kimataifa. Lakini kwamba ikaonekanika huyu mchezaji hatuwezi kumpata kwa mechi za kimataifa, hatuwezi kumpata kwa mechi zozote, labda dirisha kubwa. Kwa hiyo unaona kama huyu mchezaji hatuwezi kumpata kwa dirisha dogo hili na hatuwezi kumpata hata kwa wale wachezaji watano ambao wanaotakiwa na CAF kwenye mechi za kimataifa, afu leo anakuja anatambulishwa na mchezaji mwenyewe anasema kwamba mimi siwezi kwenda kwenye timu ya Manyoka, mimi ni Simba damu na katika Afrika timu ambayo nitakuja kuchezea mimi ni Simba. Alafu tunapiga makofi tunashangilia, ni kitu ambacho ni ziaka, sio kizuri sana. Ilibidi viongozi watuombe msamaha, lakini kwa sababu wao wanachokifanya upande wao wanaona wako sahihi zaidi, basi tunawaacha. Lakini nilikuwa ni jambo la kisiasa, alikuwa halina mantiki zaidi ya kumleta Manzoki wakati ule.
Wanasema kwamba ni kama vile Mangungu ndiye aliyemleta, kwa sababu hata mtu ambaye alikuwa karibu naye Manzoki ni mtu wa karibu na Mangungu.
Kwa hilo sina question kwa hapo, sina jibu wala sina kitu chochote cha kuongeza, kwa sababu watu wanatafsiri vitendo kutokana na kile wanachokiona. Wanasema ukitembea na mwizi na kuna 100% na wewe ya kuwa mwizi. Kwa hiyo kwa kile tulichokiona na kile kilichotokea na swali unaloniuliza sina cha kuongeza. Naona kwamba 100% liko hivyo, na kama haliko hivyo nani wa kulielezea zaidi? Sio mimi, labda yeye Mangungu aje, labda angeulizwa, labda angeweza kulisemea zaidi, lakini naona kama hivyo ulivyolifikiria wewe na mwingine na mwingine, kila mtu atalifikiria kiupande wake, na naona liko sahihi zaidi. Ye mwenyewe atachambua kwamba hili ndio liko sahihi, hivi liko sahihi. Lakini yote kwa yote tumemwona Manzoki Taifa mechi na Coast, tumemwona kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo yote kwa yote tunasema kwamba wao viongozi ndio wanajua wana maana gani kulifanya lile, lakini ukitoa hapo kwa maana ya kawaida, kwa haraka haraka tunasema zilikuwa ni siasa za kimpira. Kwa hiyo siasa za kimpira kwamba wamezichukulia, unajua uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi ambao umekuwa mbovu sana ndani ya Simba. Ni uchaguzi ambayo kwa kweli ukimuuliza mwanachama wa muda mrefu, mwanachama ambaye ameshahudhuria labda mikutano kama hii zaidi ya mitatu minne, atakwambia isee, huu uchaguzi umekuwa tofauti sana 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 sana. Kwa sababu ni uchaguzi ambao ulikuwa na vurugu, fujo, ni uchaguzi ambao yani makundi fulani yalikuwa yanaonekana ni hatari, kundi hili linaonekana hivi, kundi hili linaonekana hivi. Yani kwa kweli kama kungekuwa kuna hao wenzetu wa TAKUKURU wangefuatilia kwa undani, kuna watu sasa hivi labda wangekuwa wameshakamatwa wako Segerea, maana kuna vitu vimefanyika vya kishenzi sana ambavyo sio vya kibusara. Lakini yote kwa yote tunasema ni kitu, ni sherehe au ni shughuli imeshaisha. Tuangalie sasa hivi kama Mwanamwali ameshakuja ndani, basi tuangalie nini tutakachokipata, tuangalie matunda atakayopata ndani ya uchaguzi ule ambao uliofanyika.
Kwa wewe binafsi ungevaa viatu vya kocha Robertinho, kuna haja ya kumsajili Cesar Manzoki?
Robertinho kocha wetu hana mimi ningevaa viatu vyake.
Ungevaa viatu wewe ndo kocha sasa.
Kwa muda ambao Manzoki anatakiwa Tanzania na kwa muda ambao tulikuwa tunamhitaji, hatujui kadri siku zinavyoenda mbele kiwango chake kitakuwaje, kwa sababu mchezaji sasa hivi ni yuko injury, na injury yake nimekuja kufanya uchunguzi, nimeambiwa ni injury ambayo itachukua muda mrefu zaidi ya miezi 6 au miezi 5. Unaona? Sasa unafikiria ndani ya miezi 6 miezi 5 mchezaji ana umri gani? Tuchukulie labda ana miaka 25 26. Unaelewa, 25 26 kwa miezi hiyo atakayokaa bila kucheza. Unaelewa, unajua kila kitu kinabadilika ndani ya system ya mwili wa binadamu. Unaona, kinabadilika kutokana na mazingira ambayo unayoishi. Sasa usitegemee kwa wakati ambao atakao kuja kumchukua na kuja kufanya vizuri sio rahisi. Kwa hiyo kwa mimi ningekuwa kama kocha ningekubali kwa shingo upande, lakini kivingine ningesema no, nahitaji mchezaji machwadi zaidi ambaye anayekuja kunipa kitu kwa muda mwafaka zaidi.
Tukiachana na hapo, siku tatu zilizopita kuamkia majuzi au kuamkia juzi yake, klabu ya Young African waliweza kuzindua jezi. Jezi hizo ambazo zinaenda kucheza katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kulikuwa na minong'ono sana baada ya mdhamini wao mkuu wa klabu ya Young African ambaye ni SportPesa leo asubuhi ameweza kuposti tamko ni kwamba anahitaji fidia, ni kama vile ni swala katika upande wa jezi na chapa yake pale mbele iwepo, lakini Yanga wamekuja kumtambulisha tajiri mwingine kwenye michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika kwenye kombe la shirikisho. Hili kwako wewe umelipokea vipi labda?
Nimeona unajua mimi ukiacha kitu kingine, mimi kati ya watu wachambuzi naowapenda kutoka moyoni mwangu na hajawahi kuniboa, hajawahi kunikera, na namfuatilia sana kila nukta atakayoposti kwenye mtandao wake wa Instagram, Jemedari Saidi. Unaelewa, kaposti, katoa maelezo mazuri sana pale. Ukiangalia kiundani zaidi juu ya mkataba wa SportPesa na Yanga na kitu ambacho alichokifanya Yanga ni kuna forgery imefanyika. Yani Yanga wameingia mkataba ambao wa kiuni zaidi. Unaelewa, kama wanasema kwamba litakaloliwa na liwe, mimi ndo nafanya, wewe utaniambia nini? Unaelewa eh? Na hii yote inatokana kwamba si tuchukulie waliokuwa pale hawana elimu ya kutosha au hawajui sheria zinasemaje za hii mikataba, au wanajua sheria lakini wanafanya kusudi, kwa sababu una mdhamini mkuu ambaye anayekudhamini wewe, sawa ambaye nembo yake inakaa mbele ya jezi, sawa.
Unaenda kumchukua mdhamini mwingine, unatengeneza jezi tena mpya, alafu ni nzuri zaidi, alafu unaziuza kwa bei bora zaidi kuliko yule mdhamini wa mwanzo. Ni kumdhihaki mdhamini uliokuwa naye na kumdharau, kumuona hafai kabisa. Unaelewa eh? Kwa sababu jezi ya sasa hivi inauzwa 70,000 sio 50,000. Unaelewa? Ambayo jezi ya SportPesa inauzwa shilingi 25,000. Unaelewa? Sasa jezi inauzwa 25,000 ya mdhamini mkuu, na mdhamini aliyekuja tu kuingilia dili la kati, jezi yake inauzwa bei zaidi. Unaelewa, na ni jezi nzuri zaidi. Kwa hiyo unaangalia kuna ufojari au kuna ubakaji wa sheria ambayo ya SportPesa na Yanga. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Yanga wamekurupuka sana, hawajataka kujua kitu gani cha kufanya. Unajua, nimefuatilia sana hili jambo kwa undani zaidi. Nimekuja kugundua kitu kimoja. Hizi timu hizi za hapa Tanzania hizi kubwa mbili, kuna shida sana. Shida iliyokuwepo, nashukuru Mungu sana kwenye timu yangu ya Simba kidogo tumejitoa kwenye huo ufahamu. Yaani kwamba kitu akikifanya Yanga sisi tunasema hatuwezi kukifanya. Kama tukifanya basi tukifanya hivi. Simba tumeshajitoa huko. Simba tunafanya chochote kwa wakati wote ili mradi tu makubaliano yafike. Unaelewa? Yanga itakiwa avae logo iliyoandikwa Visit Tanzania, ambayo Simba ameshaivaa. Na pengine msimu huu anaweza akaivaa tena. Unaelewa eh? Kwa hiyo inaonekana kwamba Yanga wametoka kuona kwamba tukifanya hivi tunaonekana tunawaiga Simba lakini ni kwa maslahi ya nani?
Simba.
Ni kwa maslahi ya taifa. Unaelewa? Ni kwa maslahi ya taifa. Sio maslahi ya Simba, sio maslahi ya Yanga, ni maslahi ya taifa. Unapovaa jezi imeandikwa Visit Tanzania, ina maana ni watu wanaona wa nchi mbalimbali. Unaona ligi ya Klabu Bingwa Afrika inaonyeshwa kwenye SuperSport, inaonyeshwa Azam, inaonyeshwa hivi. Kila sehemu inaonyeshwa, unaelewa, kuna platform tofauti tofauti inaonyeshwa. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba unaitangaza nchi kwa vitu ambavyo vilivyokuwepo ndani ya nchi. Lakini yeye kajitoa ufahamu na kuona kwamba nikifanya hivi ndamuiga Simba, ngoja afanye jambo lake tofauti ili ionekane yeye ni bora zaidi, lakini pasipo kuangalia kwamba kuna mtu mwingine anamharibia zaidi biashara yake. Unaelewa? Angalia lile tangazo linavyotoka, angalia wachezaji wanavyojiachia kwenye lile tangazo, unaelewa, angalia SportPesa anajisikiaje. Unaona? Kwa hiyo ni kitu ambacho wamemuumiza zaidi SportPesa, unaelewa, japo wanasema si kuna mtu anaitwa Tarimba, si wako naye pale.
Basi Tarimba.
Wanamchongea huyu mtu kwa sababu huyu ni mfanyakazi wa kawaida. Unaona, wanamchongea kwenye kampuni ambayo anayofanya kazi, inaonekana kwamba kuna undugu fulani anauingiza katika biashara. Mwisho wa siku hata wale waliomwajiri watamtoa, unaona, watamnyima mwenzao chakula chake pale cha familia. Kwa hiyo ni kitu ambacho Yanga inabidi wakae na SportPesa. Jezi zile wamezitoa wanasema sio nyingi. Inabidi wakae wakubaliane. Aidha SportPesa katika mkataba wake, kwa sababu zile hela nafikiri zinalipwa kwa mwezi, kuna wanapigiana mahesabu fulani, kuna hela fulani wanalipwa kwa mwezi. Kwa hiyo SportPesa asitoe labda kwa miezi kadhaa hela. Unaelewa? Au Yanga arudishe kiasi fulani cha hela kwa SportPesa ili mambo yakae sawa. Na mkataba wa SportPesa ni mrefu mpaka 2025. Unanielewa sio? Kwa hiyo wakae wakubaliane. Kinyume na hapo, Yanga ni timu ambayo kila kukicha inaingia kwenye migogoro ya kisheria. Imetoka kwenye mgogoro na Morrison, wametoka kwenye mgogoro na Feisal, sasa hivi SportPesa.
Faisal.
Kwa hiyo ni timu ambayo unaangalia hata wale wanasheria, je, wamesoma? Wana elimu ya wanasheria? Au ndo kila kitu ehwala, kila kitu kaongea mzee ehwala? Unaelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wakae waangalie ni kitu gani cha kufanya. Kinyume na hapo wamemdhalilisha mdhamini wao ambao ni SportPesa.
Anasema afisa habari na mawasiliano klabu Young African Ali Kamwe Shaban anasema kwamba Yanga ni timu kubwa, ni dubwana ambalo halina mfano hapa Tanzania. Na hata aliyekuwa msemaji wa zamani Wekundu Msimbazi na Yanga pia Haji Sunday Manara anasema Yanga ni timu ambayo watu waliokuwa pale ni watu wenye uweledi, ni watu ambao walioenda shule.
Ukiongea kishabiki kama mshabiki wa kushabikia kitu, unajua hata kinyesi chako utasema kinanukia perfume. Unaelewa eh? Kwa hiyo aliyezungumza ni nani? Aliyezungumza ni Haji Sunday Manara, ni alikuwa afisa habari wa Yanga. Kazungumza Ali Kamwe ni afisa habari wa Yanga. Kwa hiyo unategemea kwamba atasemaje? Unategemea kwamba atasema kwamba Yanga ni ndogo au atasema kwamba Yanga watu walioko pale hawana elimu? Lakini yote kwa yote, kauli ambayo inaofana na hata ukija kuichunguza ni moja tu alizungumza Haji Manara, unaelewa, akiwa Simba, akisema kwamba akidoubt, akisema kwamba kwa nini kila mtu anayekuwa Yanga kidogo anakuwa hamnazo. Alitumia hicho Kiswahili, kwa nini anakuwa hamnazo?
Kwa hiyo yeye alisema kwamba nikiangalia kiundani Yanga watu ambao kidogo wenye akili, kidogo wenye akili. Alimtaja babake nani mzee Sunday Manara, alimtaja na mheshimiwa mzee Jakaya Mrisho Kikwete.
Sunday Manara.
Kwa hiyo waliobaki wote hamnazo.
Kwa hiyo hata rais wake engineer.
Kwa hiyo ati wote alisema wote, yani ukiwatoa watu wawili waliobaki wote hamnazo. Unaelewa?
Kwa hata yeye mwenyewe.
Kwa hiyo lile neno ukija kulichambua zaidi unakuja kugundua. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja ambacho kilichokuwa sahihi zaidi. Sijui nizungumze kwa vitendo gani, labda unaweza ukanielewa. Ali Kamwe ni mtu ambaye mimi nimefanya naye kazi. Unaelewa? Namjua vilivyo sana vizuri. Sawa? Ni mtu ambaye mtu wa kazi zaidi. Anapenda kufanya kazi, yuko busy sana, ni mtu mdadisi zaidi kwenye kazi yake. Kama nikurudishe nyuma kidogo, samahani kidogo. Kuna gazeti linaitwa Dimba. Center page alikuwa anaandika kitu kimoja kinaitwa Fair Play.
Sasa hivi halipo.
Sasa hivi alipo ile gazeti, sasa hivi alipo ile kampuni kidogo na shida fulani imetokea. Kwa hiyo alikuwa anaandika kitu kinaitwa Fair Play. Sawa eh? Ukitafuta lile gazeti, sawa? Ukisoma vitu vilivyoandikwa ndani, unajua kabisa yes, huyu mwandishi aliyoandika ana knowledge, anajua anachokifanya. Sawa eh? Akatoka baada ya kule kutoka alipokuwa Azam akawa anaandika vile vipengele 10 vya nini.
Mambo 10.
Yani ukisoma yani unajua da, yani yes. Unaelewa fact kabisa, yani mtu kaandika, mtu katulia.
Fact kabisa.
Unaelewa? Lakini toka alivyokuwa huku na yeye zimechomoka fuse na yeye amekuwa amnazo. Kwa anachokifanya nakijua yeye.
Kwa sasa hivi Kamwe dishi limeyumba.
Unaelewa? Yani dishi limeyumba hasa. Unaelewa? Yani maisha yamebadilika kwake, uwezo wake wa kufikiri umebadilika. Yani amekuwa anaishi tu kwa tuseme ni mwajiriwa analipwa mshahara lakini anaishi kama chawa. Hana utofauti na wakina Mwijaku na Baba Levo, maisha anayoishi Yanga. Unaelewa? Kwa lazima umlambe mtu unyayo, lazima uongee hivi ndio maisha yako yaende. Na kati wewe professional na elimu yako unajua unachokifanya. Why? Kwa nini usisimame kwenye weledi wako?
Unamshauri nini labda?
Nishamshauri sana, ni mdogo wangu. Unajua yani huyu Ali Kamwe ambaye wewe unamuona, mimi namjua. Yani wewe unamuona mimi namjua vizuri.
A to Z.
Sawa, vizuri kabisa. Unaelewa? Nishamshauri, nishamwambia, nishamtumia message anijibu, nishampigia simu yangu apokei. Unaelewa eh?
Katika hili, katika lipi labda?
Kwa kati vingi waga namwambia vingi. Kuna kipindi kuna kauli fulani alizungumza kuhusu Babla. Unaelewa? Hiyo kauli nakumbuka yeye mwenyewe alikuja siku moja kwenye interview anasema hadi babake mzazi alishamtukana. Unaelewa? Babake mzazi Ali Kamwe ni Simba, ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo yeye mwenyewe alizungumza alifanya kwenye media moja alizungumza babake mzazi kuhusu hiyo issue alimtukana. Kwa sababu anafanya vitu viko nje ya utaratibu wa kazi yake. Unaelewa? Usifanye vitu. Mimi nilizungumza nyuma kidogo, nishai kuzungumza kitu kimoja. Sasa hivi katika maafisa habari tuliokuwa nao tunategemea tuambiwe zaidi fakti za kimpira na sio kuanza kusemana semana maneno fulani ya kejeli kejeli ambayo sio mazuri. Kwa sababu mtu tuliokuwa naye sisi mimi nilielezea vitu kipindi tuko na Manara kwetu. Kipindi Manara anazungumza, unajua tulikaa miaka 5 bila ubingwa, sio? Alafu unategemea kwamba Simba kwa mashabiki wataliact nini? Kwa hiyo alichogundua huyu mtu ambaye ni Haji Manara kuwatukana Yanga mashabiki na viongozi na wanachama wa Yanga, kuwasema vibaya, ili akiwasema vibaya sisi huku mioyo yetu inafanya nini? Inalizika kwamba nyinyi mmeambiwa hivi, nyinyi mmeambiwa makolo, nyinyi sijui mmeambiwa utopolo, mmeambiwa gongo wazi, si mmeambiwa hiki, mmeambiwa hiki. Kwa tunapoambia yale maneno ya kashfa wale wanakasirika, sisi tunajiona tuna furaha. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinatufurahisha kwa muda ule ambao sisi tumekosa kitu ambacho kikubwa zaidi cha kushika furaha zaidi. Unaelewa eh? Lakini baada ya hapo tukaja kugundua kwamba huu ulikuwa ni ujinga. Unaelewa? Ambao haupaswi tena uendelee, inabidi ukome. Twende kwenye fakti za mpira. Afisa habari zungumza kimpira, zungumza kiweledi. Kama vijembe hatukatai, basi ongea kitu ambacho chenye mantiki fulani, kijembe watu wajue kijembe. Cha kawaida. Unaelewa? Lakini usifanye jambo serious ukaingiza kijembe. Unaelewa? Kwa hiyo nilimwambia Ali Kamwe kwamba atumie knowledge yake ya wanahabari vizuri kwa pale alipo. Sawa eh? Lakini asitumie vibaya. Vile anavyovifanya Ali Kamwe, nitegemea afanye Kindoki, afanye ndugu yangu akili 5000 sio anamuita. Unaelewa? Ndio avifanye kwa sababu ni mtu ambaye halipwi mshahara. Unaelewa? Lakini wewe unalipwa mshahara wa Young Africa. Eh?
Unafanya vitu vya kitoto vya kijinga namna hii, inakuwa kwa kweli haina mantiki, haileti picha nzuri kwake.
Nyamisimba, kwa hiyo unataka kusema kwamba Ali Kamwe ni chawa?
Ya, maisha anayoishi Young Africa kama ni chawa kabisa. Sio ni kama ni chawa. Ni chawa kabisa. Hapaswi aishi maisha hayo kwa sababu yeye ni afisa habari, kaajiriwa, analipwa mshahara, unaelewa, mzuri kabisa. Hata kama ukilipwa mshahara mdogo, lakini ni mshahara ambao unalipwa kutokana na nembo ya Young Africa, unaelewa. Kwa hiyo ukiwa kama afisa habari simamia kwenye weledi, na ni mtu ambaye umeenda shule, kwa hiyo simamia kwenye weledi, fafanua vitu vizuri, ongea na watu vizuri. Ni vitu ambavyo, ngoja niwaambie kitu kimoja ili mjue kwamba Ali Kamwe ana utovu wa nidhamu. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna mechi ilichezwa kati ya Yanga, sijui nizungumze kwa vitendo gani, labda unaweza ukanielewa. Ali Kamwe ni mtu ambaye mimi nimefanya naye kazi. Unaelewa? Namjua vilivyo sana vizuri. Sawa? Ni mtu ambaye mtu wa kazi zaidi. Anapenda kufanya kazi, yuko busy sana, ni mtu mdadisi zaidi kwenye kazi yake. Kama nikurudishe nyuma kidogo, samahani kidogo. Kuna gazeti linaitwa Dimba. Center page alikuwa anaandika kitu kimoja kinaitwa Fair Play.
Sasa hivi halipo.
Sasa hivi alipo hilo gazeti, sasa hivi alipo ile kampuni kidogo na shida fulani imetokea. Kwa hiyo alikuwa anaandika kitu kinaitwa Fair Play. Sawa eh? Ukitafuta lile gazeti, sawa? Ukisoma vitu vilivyoandikwa ndani, unajua kabisa yes, huyu mwandishi aliyoandika ana knowledge, anajua anachokifanya. Sawa eh? Akatoka baada ya kule kutoka alipokuwa Azam akawa anaandika vile vipengele 10 vya nini.
Mambo 10.
Yani ukisoma yani unajua da, yani yes.
Fact kabisa.
Unaelewa fact kabisa, yani mtu kaandika, mtu katulia. Unaelewa? Lakini toka alivyokuwa huku na yeye zimechomoka fuse na yeye amekuwa amnazo. Kwa anachokifanya nakijua yeye.
Kwa sasa hivi Kamwe dishi limeyumba.
Unaelewa? Yani dishi limeyumba hasa. Unaelewa? Yani maisha yamebadilika kwake, uwezo wake wa kufikiri umebadilika. Yani amekuwa anaishi tu kwa tuseme ni mwajiriwa analipwa mshahara lakini anaishi kama chawa. Hana utofauti na wakina Mwijaku na Baba Levo, maisha anayoishi Yanga. Unaelewa? Kwa lazima umlambe mtu unyayo, lazima uongee hivi ndo maisha yako yaende. Na kati wewe professional na elimu yako unajua unachokifanya. Why? Kwa nini usisimame kwenye weledi wako?
Unamshauri nini labda?
Nishamshauri sana, ni mdogo wangu. Unajua yani huyu Ali Kamwe ambaye wewe unamuona, mimi namjua. Yani wewe unamuona, mimi namjua vizuri.
A to Z.
Sawa, vizuri kabisa. Unaelewa? Nishamshauri, nishamwambia, nishamtumia message anijibu, nishampigia simu yangu apokei. Unaelewa eh?
Katika hili, katika lipi labda?
Kwa vingi waga namwambia vingi. Kuna kipindi kuna kauli fulani alizungumza kuhusu Babla. Unaelewa? Hiyo kauli nakumbuka yeye mwenyewe alikuja siku moja kwenye interview anasema hadi babake mzazi alishamtukana. Unaelewa? Babake mzazi Ali Kamwe ni Simba, ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo yeye mwenyewe alizungumza alifanya kwenye media moja alizungumza babake mzazi kuhusu hiyo issue, alimtukana. Kwa sababu anafanya vitu viko nje ya utaratibu wa kazi yake. Unaelewa? Usifanye vitu. Mimi nilizungumza nyuma kidogo, nishai kuzungumza kitu kimoja. Sasa hivi katika maafisa habari tuliokuwa nao tunategemea tuambiwe zaidi fakti za kimpira na sio kuanza kusemana semana maneno fulani ya kejeli kejeli ambayo sio mazuri. Kwa sababu mtu tuliokuwa naye sisi mimi nilielezea vitu kipindi tuko na Manara kwetu. Kipindi Manara anazungumza, unajua tulikaa miaka 5 bila ubingwa, sio? Alafu unategemea kwamba Simba kwa mashabiki wataliact nini? Kwa hiyo alichogundua huyu mtu ambaye ni Haji Manara kuwatukana Yanga mashabiki na viongozi na wanachama wa Yanga, kuwasema vibaya, ili akiwasema vibaya sisi huku mioyo yetu inafanya nini? Inalizika kwamba nyinyi mmeambiwa hivi, nyinyi mmeambiwa makolo, nyinyi sijui mmeambiwa utopolo, mmeambiwa gongo wazi, si mmeambiwa hiki, mmeambiwa hiki. Kwa tunapoambia yale maneno ya kashfa wale wanakasirika, sisi tunajiona tuna furaha. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinatufurahisha kwa muda ule ambao sisi tumekosa kitu ambacho kikubwa zaidi cha kushika furaha zaidi. Unaelewa eh? Lakini baada ya hapo tukaja kugundua kwamba huu ulikuwa ni ujinga. Unaelewa? Ambao haupaswi tena uendelee, inabidi ukome. Twende kwenye fakti za mpira. Afisa habari zungumza kimpira, zungumza kiweledi. Kama vijembe hatukatai, basi ongea kitu ambacho chenye mantiki fulani, kijembe watu wajue kijembe. Cha kawaida. Unaelewa? Lakini usifanye jambo serious ukaingiza kijembe. Unaelewa? Kwa hiyo nilimwambia Ali Kamwe kwamba atumie knowledge yake ya wanahabari vizuri kwa pale alipo. Sawa eh? Lakini asitumie vibaya. Vile anavyovifanya Ali Kamwe nitegemea afanye Kindoki, Afanye ndugu yangu akili 5,000 sio anamuita. Unaelewa? Ndio avifanye kwa sababu ni mtu ambaye halipwi mshahara. Unaelewa? Lakini wewe unalipwa mshahara wa Young Africa. Unafanya vitu vya kitoto vya kijinga namna hii, inakuwa kwa kweli haina mantiki. Haileti picha nzuri kwake.
Nyamisimba, kwa hiyo unataka kusema kwamba Ali Kamwe ni chawa.
Ya, maisha anayoishi Young Africa kama ni chawa kabisa. Sio ni kama ni chawa. Ni chawa kabisa. Hapaswi aishi maisha hayo kwa sababu yeye ni afisa habari kaajiriwa, analipwa mshahara, unaelewa, mzuri kabisa. Hata kama ukilipwa mshahara mdogo, lakini ni mshahara ambao unalipwa kutokana na nembo ya Young Africa, unaelewa. Kwa hiyo ukiwa kama afisa habari simamia kwenye weledi, na ni mtu ambaye umeenda shule, kwa hiyo simamia kwenye weledi, fafanua vitu vizuri, ongea na watu vizuri. Ni vitu ambavyo, ngoja niwaambie kitu kimoja ili mjue kwamba Ali Kamwe ana utovu wa nidhamu. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna mechi ilichezwa kati ya Yanga, shinda moja walichezea, ilikuwa Taifa eh?
Taifa ilikuwa.
Ilikuwa Taifa.
Yeye aloshinda moja.
Sikumbuki ile mechi kama ilikuwa Taifa ilikuwa wapi. Mechi ile walishinda kwa shida sana.
Mpoki Mwakinyuke ndiye aliyejifunga mechi ya juzi.
Nafikiri ndo ya, nahisi ndo hiyo. Baada ya hiyo mechi alijitokeza afisa habari wa Ruvu Shooting.
Samuel.
Alimfuata Ali Kamwe mbele ya waandishi wa habari. Akamwambia, mdogo wangu, ulivyokuja tumesalimiana vizuri, unaelewa, kila kitu safi. Saizi umepata ushindi japo wa shida, unaondoka unafanya hivi. Alimchana, nilifurahi sana. Alimchana live pale pale. Alimwambia, tatizo lenu nyinyi mmeingia kwenye kazi kwa kujiona nyinyi mnaelewa sana, mko vizuri sana. Akamwambia, mimi niko kwenye kazi zaidi ya miaka kadhaa, nyinyi inabidi mjifunze kwetu sisi, unaelewa. Mimi bwana Masau Bwire pamoja na nani yule walimtaja na yule mwenzie, lakini nyinyi mnajifanya weledi sana, mnajua sana, mnajua nini, lakini kumbuka leo uko hapa, kesho hauko hapa.
Tobias Kifao alimtaja.
Nani Masau Bwire, unaelewa, alimchana Ali Kamwe, unaelewa, alimwambia, unaelewa, ajifunze kwa kina Tobias Kifaru pamoja na kwao na kwa Masau Bwire, unaelewa kwamba ni wa muda mrefu kwenye tasnia, wamekaa muda mrefu, wanajua cha kufanya, wanajua njia za kupita, wanajua hivi.
Ajifunze kwa kina nani? Kina Tobias Kifao. Na Masau Bwire.
Kwa hiyo alikuwa anampa ushauri ni wa live mbele ya waandishi wa habari. Unaelewa? Dogo akawa anacheka cheka tu, oh, hii mzee si ni si nini, si akawa anaitikia tu kama zezeta fulani. Unaelewa? Kiufupi kwamba mpaka mtu mkubwa mwenye akili anapokuja kukuambia mbele ya watu fulani kuna kitu kakiona. Ali Kamwe ameshajifananisha sasa hivi na Manara, ameshajifananisha na watu wakubwa maarufu, kitembea kina Dumba nini. Mimi nikwambia kuna baadhi ya watu, mimi namwambia kama naangalia angalie, kuna baadhi ya watu kwa sababu tumefanya naye kazi, kuna baadhi ya watu wakubwa zake na wanalalamika, wanasema dogo akimpigia simu sometimes hata apokei, anavimba.
Anavimba. Hivi wewe simu yako anapokea, si ulifanya naye kazi?
Apokei simu yangu. Mimi hata nikuonyesha message zangu za WhatsApp namtumia hajibu. Unaelewa? Sawa, mimi haina issue kwa sababu sina, yani kuna vitu ambavyo kwanza ni mtu ambaye namjua lakini sijawahi kuwa naye karibu. Si mnanielewa? Yani hatuna urafiki ule wa kusema labda urafiki wa ndani, tunakaa tunatembea vijiweni, si namjua lakini hatuna urafiki.
Lakini unamjua A to Z. Yaani kama hakukubali.
Ehe, kama nikubali na mimi unajua sinaga fagio yani. Mimi sinaga fagio. Unaelewa?
Lakini ukisema wewe humkubali, unamjuaje na mtu ambaye humkubali?
Sikiliza. Ali Kamwe anakaa ameishi Wireless. Mimi nimeishi veterinary.
Hii ya Temeke.
Mimi nimeishi veterinary. Magorofani pale. Sawa eh? Babangu mimi ni askari. Sawa eh? Babangu mdogo alikuwa sasa hivi amestaafu.
Alikuwa au ni askari?
Sawa. Tulikuwa tunaishi veterinary pale kota zilizovunjwa. Tulikuwa tunaishi sisi pale. Sawa eh? Viwanja vya mpira Temeke mwenyeji. Viwanja vya wazi ambaye kila mtu anakuja na mpira wake anaushika hivi, iwe kasenda, iwe mpira wa ngozi, anakuja anacheza, yani anapanga uwanja kwamba anacheza hapa. Minazini. Sawa? Minazini pale veterinary, unavuka pale ng'ambo nyuma ya TBC ambayo sasa hivi nini uchumi, wanaita uchumi.
Uchumi.
Ni uchumi maliasili pale kwa nyuma ambao sasa hivi limepigwa fence ile eneo.
Ile eneo la mabati.
Fence ukuta kabisa.
Ukuta.
Imepigwa fence ambayo ile mikoroshini kwa hapa. Ndio eneo ambalo watu walikuwa wanakuja kucheza mpira pale. Wakina Ali Kamwe wanakuja pale. Ukitoa pale sisi watoto wa Kota ndo tuna uwanja wetu ndani veterinary. Mpaka leo upo ule uwanja. Unaelewa? Kwa hiyo viwanja vikubwa ndo vilikuwa kule. Kwa hiyo nilikuwa nakutana naye kule. Ukiacha hapo mimi nimekuja kukutana naye kwenye kampuni. Sawa? Kwenye kampuni moja.
Gazeti la Dimba hilo sasa.
Unaelewa, ambaye kampuni inaitwa New Habari.
Sawa? Yeye yuko pale kama mwandishi, mimi niko pale tunafanya kazi. Kampuni moja. Unaelewa? Kwa tunakutana vipi fresh fresh fresh. Ni mtu yuko hivyo. Unaelewa?
Lakini sasa hivi amebadilika.
Kaja katoka pale kwenda Azam, katokea pale. Unaelewa, kaenda kule. Lakini sasa hivi amebadilika mpaka wale wakubwa zake tu wanasema dogo apokee simu. Dogo hana mawasiliano vizuri na watu. Kwa hiyo hata Masau kumchana live unaona alikuwa sahihi. Kwa hiyo nategemea kwamba dogo atajifunza. Yaani kuwa Yanga sijifananishe na Engineer S. Kuwa Yanga sijifananishe na Ghalib. Yeye ni Ali Kamwe, ni mtu wa kawaida, atabaki kuwa mtu wa kawaida. Hata maisha yako yatapanda kivipi? Wewe ndio utayapandisha maisha yako, kuyaweka kwenye level ipi? Huyu Haji Manara anayemuona leo ni Haji Manara kaanza kutengeneza brand yake, sio kufika na kujidumba. Unaelewa? Mimi nikikwambia, yani kuna vitu vingine vinachekesha kwenye maisha. Bla zangu mimi, huyu anamjua huyu. Sawa, sitaki kumtaja jina. Sawa. Haji Manara anakuja pale, anaambiwa leo utaandika ukurasa fulani, yani utaandika ukurasa fulani wa Ngurumo Sport. Gazeti la Ngurumo, Ngurumo za Simba. Sawa? Yule Haji Manara. Lakini leo star.
Huyu huyu Manara.
Leo yuko vizuri. Sawa. Kwa hiyo kila kitu kina mwanzo na mwisho.
Na mwisho.
Sawa eh? Kwa hiyo mapema usijione star kabla hujaanza kuwekwa ustar. Sawa eh? Kutangazwa tu kuwa afisa habari wa Yanga leo anadumba. Mbona mwenzie Ahmed Ally yuko kwenye timu kubwa, timu inayocheza mechi za kimataifa, timu za CAF inayojulikana na CAF. Maana Yanga hata na CAF haijulikani ujue. Unaelewa? Simba ndo timu ambayo inajulikana hadi na CAF.
Kwa saa 12 kiubora.
Sawa. Inajulikana na CAF. Yaani leo hii ukitaja, yani ukimpigia Infantino rais wa FIFA au ukimpigia rais wa CAF, timu Tanzania timu kubwa kwanza atakwambia Simba Sports Club.
Ya kwanza.
Yes.
Neno lako la mwisho labda unamaliza kuambia vipi?
Neno langu la mwisho kwa mdogo wangu Ali Kamwe nimwambie tu kuna maisha, kuna ustaa. Sawa eh? Kwa hiyo kuna maisha na ustaa.
Kuna maisha?
Kwa hiyo kama anataka ustaa afanye ustaa, lakini kama anataka maisha awe cheap ili atengeneze maisha.
Neno langu la mwisho la kukuuliza, unatakiwa useme yes ama no. Hivi Manara ana hela?
Hapana.